Utampa viatu hivi vinakatwa alafu vinatupwa. Nikaona kesi zimekuwa nyingi sana, nikauliza Rayani ndio yupi? Yule wa darasani mwetu. Na nikimtizama na zile kesi ninazozisikia zinaendana. Nikamwita pembeni nikamhoji, akanambia ni kweli. Lakini kuanzia siku hiyo ikawa akifanywa kosa nyumbani anakuja kunihadisia. Na mtoto mwenzake anaitwa Wanje darasani. Sasa mimi sikutaka kuyachukua moja kwa moja kwa sababu huyu ni mtoto. Na mimi nakupiga. Nimeenda kumlaza mtoto sijarudi, alienda kushtaki kwa bibi kwamba nimempiga. Bibi moja kwa moja alienda kuchukua, mimi napiga kwa mama. Ili mradi kesi ndo kama hizo, namuuliza pesa ya skuli unapewa, ananiambia mimi sipewi. Siku nilokuwa nayo mimi nampa. Mara nyingi humgaia 200 nikamwambia hifadhi mpaka ukaenda skuli. At least yule mtoto naye akaenda skuli ajione yuko sawa na wenzake, kama ni kununua lai, kama ni kununua kachori, lakini mradi na yeye awe pamoja na ajione kwamba yuko sawa na watoto wenzake.
Na hali ya hapa anakuwa vipi akaja?
Huyu mtoto kwanza, jengine nimemchagua katika wanafunzi wanaohifadhi Qur'an. Kwa kuwa kesho kutwa biidhnillahi Ramadhani tunategemea waingie mashindano. Alikuwa anakwenda vizuri, juzuu ya kwanza vinaenda vizuri, lakini alipoingia pili nikamuona anacheza. Siku nyingine anamhukumu nampiga bakora za kijana funzi. Siku hiyo akanambia, ukhti usinipige. Mimi nakaa nyumbani kitako na msahafu nasoma. Nikikaa kitako tu mimi na msahafu nikionekana nakuja kupewa kazi. Nikamstopisha mimi asiendelee mbele kwa sababu nitamkwamisha na cha nyuma kitatoka. Kwa hiyo kilichokuwa kinaendelea kwangu mimi na yeye ilikuwa namfanyisha mazoezi cha nyuma tu. Mimi nikamwambia kama nyumbani utapewa kazi utamaliza saa 9:30. Basi mimi nakuomba 9:30 vaa uniform uje zako chuoni. Kwa sababu ukija chuoni utapata mawili matatu. Ukikaa nyumbani utaendelea kupewa kazi. Njoo zako chuoni mwili upumzike, lakini akili ihangaike. Basi akawa anafanya, anaingia saa 9:30, pengine asubuhi anakuja saa 2:30, mimi nampokea bila.
Kwa mie tokea ninapokuwepo hapa, maana mimi ni mtu wa kwenda na kurudi.
Lakini hata hivyo mwache avae kofia, mwache avae kofia.
Ni mtu wa kwenda na kurudi. Ninapokuwepo mie hapa, mateso kama hayo ambapo huzungumzwa kwa sababu binadamu anaweza akafanya kosa binadamu bila kujua yeye mwenyewe, na ikiwa lile kosa likachukuliwa, wengine hata hufikwa wazazi kuja kuchukua watoto wao bila kujua mlezi. Nilifanya kosa gani mimi hata akaja akachukuliwa? Hujui. Kwa sababu mie mwenyewe nishawahi kulea mtoto kama huyo. Mie mwenyewe na mtoto wa ndugu yangu sasa kama yeye kajachukuliwa hapa bila ya kujua kosa. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kosa kama linaweza kuwepo, linaweza kuwa lisiwepo, kwa sababu mtoto akikosea wajibu wake kumfahamisha au kumtia adabu japo kidogo. Akipita mtu wakati mtoto unamtia adabu atasemaje? Unamtesa kweli eh? Ukimpa ndoo kuchukua kachote maji, ah, mbona yule kanapewa makazi mazito mazito? Ni wajibu wake, kwa sababu leo kama katafanya hapa, kesho katakwenda fanya kwake huyu, akaifanya hapa, kesho katafanya wapi? Akawa huko kwake huko, yani keshafika makamu ya kuolewa tuseme, huko kwake hataendewa na mume wake hizo kazi, katafanya mwenyewe, hatafanyiwa na mume wake. Sasa ikiwa katafanya mwenyewe, katafanya vipi kama hakuanzia hapa? Inajibu inabidi ni lazima anzie hapa panapo malezi yake, achukue hapa kazi hizi ende nazo yeye kidogo kidogo mpaka wakati ambapo katafikia huo wa kufikia huko kwake, kwa sababu akafika huko kwake katakuwa zile kazi keshazihisi ni rahisi sana kwake, kwa sababu kazianzia huku. Kachote maji basi ndoo yake kanaijua ilipo, anachukua ndoo yake kanakwenda kuchota maji. Kwa hivyo mateso kama hayo kiukweli mie sijawahi kuyaona, mie sijawahi kuyaona.
Ah, mimi najua nani tangie nile, kumbe ni kibiriti tu nakuja.
Hilo hapo ni swala la kwanza. So la kuweza kutoka nje hata hapo barabarani kufika.
Unanifahamu?
Wakati anapoadhibiwa anakuwa anaadhibiwa kwa mfumo gani au kwa mazingira gani wakati akuwa anapotiwa bakora?
Naona ehe, kutoa bakora kwa ukweli, wakati wa kutia bakora inakuwa hakuna mfumo isipokuwa wewe unatia tu bakora.
Lakini kuna mfumo ambao pia huwa anavuliwa nguo, anabakishwa nguo ya ndani tu.
Hapana, hilo halijatowahi kutokea la kuvuliwa nguo.
Mjomba Kasimu alikuwa akikupiga anafanya vipi?
Mhm.
Anasikia popote atakaposikia swala la udhalilishaji wa mtoto, mtoto hapati malezi mazuri, mtoto analelewa katika mazingira mengine tofauti kama ulivyoieleza jamii. Si umeieleza jamii kwamba asifanye hivi vitu sio stahiki, basi mutupe taarifa.
Mhm. Sasa.
Tupo AWOPEC kwa ajili ya kusaidia jamii na serikali kiujumla.
Inshallah,
Mwananchi mzalendo hawezi kukaa akaona amani, nchi haina amani. Na nchi ili iwe na amani lazima itakuwa na taifa zuri. Ikiwa sisi ni taifa zuri, taifa bora, kwa nini tusiandae taifa jingine la baadaye ili nchi izidi kuendelea na amani na utulivu?
Mhm.
Sawa? Kwa hiyo tushirikiane kiujumla, tuko tayari kwa lolote AWOPEC inshallah.
inshallah. Na sie kwa
Asante.
Haya.
uweza kwenye ila taala mkitujia tutakalo mudu kukuambieni au kukujibuni, basi tutafanya kama hivyo.
Mm. Ndiyo.
Inshallah, hamna tatizo, tuko pamoja.
Kuhusiana na hawa watoto, hivyo tulivyoambia, kama huyu kaja kusema hivi, yani msije mkawaadhibu, waacheni, yani yamepita, yamepita.
Msije mkawaadhibu kabisa, waacheni huru, yafanyeni yamepita, fanyeni ndo heri yenu.
Shaona, msije mkawaadhibu, sababu tunasema huyo sasa hivi yuko kwenye chini ya uangalizi wetu.
Najua kila linalotokea lina chini ya.
Mimi jina langu Saidi Sefu Hamisi, nakaa Mtopepo. Mimi ni baba mzazi wa Rayani Saidi Sefu Hamisi. Kiufupi, maisha ya Rayani baada ya kumsikia ni mateso tu anayopata kutokana na familia yake ya mtoto kukeni kwake, na changamoto ndo lipata kutokana anapigwa bakora, chakula hawapewi wala mikate asubuhi, baraka chai tu ndo wanapewa wao. Basi hatua kubwa ya kuchukua, kusema kikweli, mimi nilikuwa sipo, kwanza ni mtu wa kusafiri, lakini baada ya kurudi safari nimekaletewa barua ili nifike AOPEC kwenye ofisi yao iliyokuwepo Membeni. Nilikuwa naelekea Bagamoyo uvuvi, ndio mimi nilisafiri karibuni bomvua mbili hivi mpaka 2:30, kwa sababu sisi ni watu wadago. Kwanza waliosema hivyo kwanza ni waongo. Mtoto yuko ndani ya miaka 6, mtoto yuko Mtopepo kabla kufa kifo cha mama yake huyo mlezi wa mke wangu, na tangu kufariki huu ni mwaka wa 6 huyo mama mtu. Sasa anavyosema hao maneno yao ni waongo, hakusema sa ukweli. Huduma za mtoto nilikuwa napeleka, lakini sio siku zote, kwa sababu kuna siku unapata, kuna siku hupati. Sadakta, hiyo mazungumzo hiyo ni historia ni refu, kwa sababu chanzo cha kuachana alichukua watoto wote akawaficha. Wakati mimi baba mzazi natafuta watoto udi na uvumba na kutoa salamu kila pahala, watoto mimi sikuwaona. Na nikaja nikaambia watoto usiwe na haraka nao, watapokuwa na akili zao timamu watakutafuta popote ulipo. Na kweli walinitafuta wakaniona. Huyo mmoja alikuja akanifuma bumbwini hiyo hiyo huko alikofichwa, huyo wa kike alinikuta njiani. Baba baba, ukumwangalia ndio nikamkuta, mwanangu ndiye wewe. Lakini manyanyaso bado, kwa sababu hana nguo, nguo zake mbovu wazuvishwa, alafu alikuwa amevaa maeboebo. Ndani ya sikukuu niliumia sana rohoni mwangu. Nilikuwa nakutoa pesa, akaenda akanunuliwa nguo na viatu, wakati huko kwenye malezi ya kiukeni kwao Bumbwini Kiongwe. Baada hatua niliyochukua mie, Nilitaka na kuwaomba watoto, lakini nikaamba huna ruksa kuchukua mtoto hata mmoja. Sasa hivi kupeleka huduma wakati kwa mamake, siko tayari kupeleka huduma, isipokuwa naiomba taasisi ije nikabidhi mwanangu nimlee mwenyewe. Umri tayari, kwa sababu ni mtoto si mdogo. Mimi katika jamii, kutokana na halisi sisi wazazi, na waomba tuwe makini na watoto wetu. La kwanza kupata malezi mazuri, kuwapata ambapo vile kinachotakiwa kutoka na elimu kushirikiwa, maana elimu kubwa ni Qur'ani na skuli za kawaida.
Naitwa Mjawema, ni katibu mkuu wa AWOPEC, Association for Women Professional Childhood, taasisi ya malezi na makuzi ya awali ya mtoto. Taasisi hii ni taasisi ambayo inafanya kazi kisheria pamoja na kushirikiana na dawati la jinsia na haki na watoto iliyokuweko Madema, na pamoja na Wizara ya Wanawake na Watoto pia kushirikiana vikali kupambana na udhalilishaji wa watoto pamoja na kusimamia haki stahiki za watoto ambao wametelekezwa na waliokuwa hawapati haki stahiki. Taasisi hii imefanya kazi kubwa sana ya kuweza kumpata Mama Rayani na Baba Rayani. Kwa leo tunashukuru sana kuweza kumpata Baba Rayani. Tulihangaika kumtafuta kadri ya uwezo wetu usiku mchana, na Mungu kajalia tumeweza kumpata. Kwanza tulimpata mtoto wake ambaye alikuwa katika hali ngumu ya mateso. Mateso hayo tayari yalikuwa yanasambaa katika mji kupitia mtoto huyo. Tulimtafuta huyo mtoto tukampata. Baada ya kumpata tukamkabidhi mama yake mzazi. Baada ya kumkabidhi mama yake mzazi tukampata baba yake. Sasa leo hii baba yake amekiri kwamba kweli Rayani ni mwanawe wa kumzaa, mwana ambaye wakati ambapo anatengana na mke wake watoto aliwahitaji, aliwataka kwa malezi na matunzo mazuri kama mzazi wa kiume, lakini hakufanikiwa kuweza kuwapata watoto wale. Juu ya hayo akakaa kutokana na mawazo aliyokuwa akiyapata kwa watu tofauti, kwamba subiri watoto watakuwa, watakapokuwa watakutafuta. Ingawa mwenyewe alikuwa bado yuko kwenye hatihati, je, watoto wangu nitawapata, siwapati, na wataka watoto wangu. Kiufupi Baba Rayani hakuwa na makosa ya kusema kwamba aliwatelekeza watoto, kwa sababu alikuwa akijitahidi pia kupeleka huduma huko alikokuwa akiambiwa kwamba Rayani yuko, pasipo na yeye mwenyewe kupata uhakika kwamba yupo. Lakini juu ya hivyo sisi hatukutaka kukubali moja kwa moja, kwa sababu hatukuwa mashuhuda hatukuwa mashuhuda kwa namna alivyokuwa akipeleka huduma kule alikokuwa akisema kwamba Rayani alikuweko, baada ya kujua kwamba yupo. Tumekaa tumezungumza na Baba Rayani, tumempa ushauri na saha, kaka akatuelewa kama taasisi na ametushukuru sana juu ya bidii tulizozifanya AWOPEC kuweza kumpata mtoto wake, na mpaka sasa hivi yuko tayari Baba Rayani kurejeshewa mtoto wake. Baba Rayani ana watoto watatu aliozaa naye mama yake Rayani. Kwa hiyo anasema ikiwa watoto wako kwenye umri kisheria, umri ambao upo ndani ya sheria kwamba ukifika umri fulani mtoto abaki kwa baba yake mzazi. Baba ana uhuru wa kuweza kumchukua mtoto yani bila pingamizi, na mtoto kwenda kuendelea kupata malezi mazuri kwa baba yake. Basi ikiwa itawezekana watoto wake anawataka, yuko tayari kuendelea kushughulikia watoto wake, na hivyo ndo tunavyotaka jamii iwe kama hivyo, isitelekeze watoto wala isinyanyase watoto wala isitupe watoto wala isidhihaki watoto, kwa sababu watoto wanaweza wakaathirika kiakili, kimwili na kiafya pia kiujumla. Mtoto hupata mateso kutoka katika nyumba na katika jamii pia kulingana na namna anavyoishi. Kwa hiyo tunachohitaji sisi tukae kitako tena kwa mara nyingine, tuzungumze na Baba Rayani ikiwa itawezekana huduma za mtoto Rayani ambaye mtoto pekee kati ya watoto wake watatu aliokuwa akipata mateso aweze kuzileta AWOPEC ili iendelee kumsimamia Rayani mpaka pale tutakapoona tayari mtoto huyu inafaa kwenda kukaa kwa baba yake. Kutokana na sasa hivi umri ulivyo wa miaka 11, ingawa ni kisheria mtoto anaweza kuwekwa kwa baba yake mzazi kisheria, lakini sisi kama AWOPEC kwa namna tulivyomuona yule mtoto kakosa malezi ya mama, Tokea na miaka 2 hana malezi ya mama mzazi, kwa namna tulivyoambiwa na mama yake mzazi. Kwa hiyo tulitaka kwanza, baada ya kumkwamua kwenye matatizo, aendelee kukaa na mama yake kwanza kwa muda wa miaka kadhaa, baadaye tena anaweza akapelekwa kwa baba yake. Kwa hiyo napenda kuishauri jamii kama yako haya matatizo na hawana pa kuyapeleka au wanaogopa kwenda sehemu husika za kiserikali, basi taasisi katika jamii ipo, inaweza ikachukua hatua hatua kwa hatua, tatizo likaondoka, mtoto akapata haki zake, akapata haki zake stahiki, akakuwa katika maisha mazuri, kwa sababu lengo kuu ni kuisaidia jamii. Taasisi hii, lengo la taasisi hii ni kuisaidia jamii na serikali kwa ujumla juu ya kupambana na yani hii dhihaki ya udhalilishaji wa watoto, udhalilishaji na ukatili wa watoto. Kwa hiyo jamii ijitahidi sana nayo kuwa na mwamko mkubwa wa kuweza kulitatua hili tatizo na kuweza kuliondoa hili tatizo. Zanzibar bila udhalilishaji inawezekana, ingawa huu udhalilishaji uko katika nchi nyingi sana duniani. Na udhalilishaji kama nilivyosema awali uko wa aina nyingi tofauti. Kwa hiyo ili tupate taifa zuri, taifa bora, taifa lenye amani na utulivu, ambao utaendelea kudumu katika nchi yetu kama tulivyo sasa hivi, basi tupambane kuondoa udhalilishaji wa watoto. Watoto ndio taifa la baadaye. Tutakapoondoa manyanyaso na udhalilishaji kwao, basi hakika tutapata amani na utulivu wa nchi kama sasa hivi. Sasa hivi tushukuru sana sana, nchi za wenzetu kwa hawana hata raha, hawana muda wa kusimamisha sala, hawana muda wa kufanya ibada, swala zao hazitambui zikoje, tafrani. Sisi alhamdulillah, muda ukifika tunaswali, tunafanya ibada zetu, tunapata lau kukaa tukafanya adhkari zetu na kumkumbuka Mola wetu. Lakini kuna nchi nyingine hata hayo hayapo, kutokana na nini? Dhihaki ya harasi za mapigano katika nchi, vurugu katika nchi, vita vikali katika nchi. Ile ni kwa sababu hakuna taifa zuri. Taifa zuri ni watoto. Watoto wako matumboni wanasikia mitutu. Watoto wako matumboni wanasikia vurugu na hasia, na wao wanatoka unakuta katika hali ile ile. Taifa haliko vizuri. Kwa hiyo na sisi huku, kwa kuwa watoto wako tumboni wanasikia amani, mpaka wanatoka wanasikia amani, wanaendelea kuishi, wanaona amani, utulivu wa nchi, basi tuendelee kupinga vikali udhalilishaji ili amani iendelee kutawala katika nchi yetu, tupate taifa zuri.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.